CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank. Tuna.
Kauli ya Mheshimiwa Spika, wewe umeipokeaje kwanza, na kwa nini labda unadhani amesema hivyo?
Ninachoweza kusema, bunge ni chombo cha umma na kiongozi wa bunge kama spika hawezi kutumia kiti chake kuongea mambo ambayo ni kinyume kabisa na maslahi ya umma. Majuzi ilikuja azimio lililoletwa na Kitwanga la kumpongeza spika. Kwa hiyo wabunge tulikuwa tunajadili azimio. Wapo waliomsifu spika na kuona anastahili lile azimio linamfaa. Tupo ambao tuliona spika hafai na tukaeleza mawazo yetu, tuka exercise uhuru wa mawazo kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyosema ibara ya 100, na kanuni zetu zinatueleza kwamba kutakuwa na mjadala wa mawazo. Kwa hiyo mimi kama Msigwa nilitoa mawazo yangu na kufafanua kwa nini spika hastahili kupata lile azimio, na wengine wakaeleza. Kwa mfano mimi na Lema na Heche tulipinga, tukaeleza madhaifu makubwa ambayo tumeyaona katika bunge hili. Sasa wengine wakamsifu na hatimaye lile azimio likapita. Kwa hiyo mjadala uliisha. Sasa kama spika ana mambo yake binafsi na mimi, atafute uwanja mwingine, hawezi kutumia kiti cha spika aanze kulisema. Kama yeye anataka tuwe na mjadala wa kuchafuana, kiti cha spika sio kijiwe cha kusutana. Wanasutana huko Manchester, huko wana matarumbeta, wengine wanavaa madira, lakini huwezi kutumia kiti cha spika kuanza kusutana. Maisha ya mtu binafsi spika yanamhusu vipi? Kwa sababu kama maisha binafsi, kila mtu ana maisha yake binafsi. Bunge halijadili maisha ya watu binafsi, linazungumza maisha ya kodi za wananchi zinatumikaje, shule za wananchi zikoje, madawa yakoje, barabara zikoje. Hiyo ndio kazi ya bunge. Sasa kama ana ugomvi na mimi binafsi, atafute forum nyingine tupambane, aanze kusema mabaya yangu na mimi niseme ya kwake, kama anataka tushindane huko, lakini asitumie ile fimbo, kwa sababu yeye ni spika pale, awe anatu blackmail, anajaribu kuni blackmail, na mimi siko tayari kuwa blackmailed. Nitasema aseme kama nayo, hamna shida, mimi niko tayari. Hawezi kuendeshwa kama si watoto wa shule, sisi ni viongozi. Yaani mimi kwa kuwa mbunge, yeye sio mwalimu mkuu wa bunge. Spika sio mwalimu mkuu wa bunge. We are not, he shouldn't be treating us like children. Yaani hapa bungeni tuko watu 300. Watu wengi wana mambo yao binafsi ya huko nyumbani, wengine wamegombana na wake zao, wengine wamefanya nini. Kwa hiyo spika hawezi kuwa anafanya kazi za kuingia mambo binafsi ya watu huko pembeni. Au kwa mfano spika huwa anasema wakati wale wakisema Godbless ana madeni. Haya madeni kuna vituo vya kushughulika nayo. Yeye kazi pale sio kushughulika na madeni ya wabunge, sio kushughulika na fedha za wabunge, sio ni suala la maendeleo ya nchi. Kwa hiyo spika sitaki kuhamisha mjadala wa bungeni ambao unatupa haki, ndio maana tukwenda bungeni, aanze kuzungumza mambo ya binafsi. Katika masuala ya binafsi, kila mtu ana mambo yake ya binafsi katika dunia. Hatuwezi kuingiza kwenye chombo cha umma.
Swala hili limekuja wakati ambapo umetangaza nia ya kugombea urais. Swala hili linaweza likawa linakurudisha nyuma katika hiyo nia yako ya kugombea urais.
Haliwezi nyuma hata kidogo. Yaani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kusemwa na spika au na mtu yoyote kitakachonirudisha nyuma. Kwa hiyo mimi kwanza mambo kama hayo ndio yananiimarisha. Yeye anajaribu kuwa intimidate watu ili waogope, kwa sababu ana wasiwasi sana na kiti chake cha uspika bunge linalokuja. Kwa hiyo anataka tuweke kwenye mfuko wake. Mfuko wake mimi hautoshi. I cannot fit. Yaani mimi nina mawazo huru, I'm not a school boy, yeye sio mwalimu mkuu pale, yeye ni mbunge kama mimi. Kesho kutwa bunge litavunjwa, wote tutakuwa wabunge wa kawaida. Tutakuwa watu wa kawaida. Tunarudi kuomba kura kwa wananchi. Kurudi bungeni majaliwa. Sasa asitake kutu intimidate, aingilie mambo ya mpaka nyumbani kwangu, mimi niingilie mambo ya nyumbani. Hata yeye mambo ya kwake nayajua, tunajua mengi. Sasa yeye akisema nalo faili, basi tutatafuta uwanja mwingine wa kufungulia na mafaili haya. Yaani mimi nikienda kucheza kwenye matope na nguruwe mieleka, tutachafuka wote, lakini nguruwe nitakuwa nimempa kete.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.